Ni vilio, majonzi, ajali ya moto soko kuu la Kawe jijini Dar es Salaam, na zimamoto kwa asilimia 90 wamefanikisha kuzima moto huu licha ya maumivu makali kwa wafanyabiashara ya zaidi ya 700 ambao walikuwa wanafanya biashara katika eneo hili. Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji ASF Jacob Chacha ametoa tathmini ya awali na kueleza changamoto za moto huu kusambaa zaidi ilikuwa ni kutokana na mabanda mengi kuwa ya mbao, lakini pia kuwa na mafuta na mitungi ya gesi iliyosababisha moto usambae kwa kasi. Anazungumza kuhusiana na tukio hili na kueleza tathmini yake pamoja na timu ya uchunguzi kuhusiana na tukio lote kwa ujumla. Jina langu ni Yasini Ngitu.
Jina naitwa Assistant Superintendent Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Kizimamoto Kinondoni. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa iko hapa ni tukio la moto huu wa soko ambao ulikuwa lina bidhaa mbalimbali, na vilivyokuwa vinaungua vilikuwa ni vitu mbalimbali kama vile nafaka, kulikuwa kuna mitungi ya gesi ambayo ilikuwa iko hapa, lakini pia kulikuwa kuna bidhaa nyinginezo mchanganyiko mbalimbali. Kwa hiyo moto huu ulikuwa unasambaa kwa haraka sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kuwa ukiangalia nature ya vibanda, nature ya majengo ama jengo hili ama vibanda hivi vilikuwa ni vibanda vya mbao. Kwa hiyo unakuta moto ulikuwa unasambaa kwa haraka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kulikuwa kuna mafuta ya kula ambayo pia nayo yalikuwa yanahitaji kiwango cha juu cha temperature ili iweze kuwaka. Kwa hiyo kucontain moto wa mafuta nayo ilikuwa ni changamoto, lakini pia na hizo bidhaa za gesi ambazo zilizokuwa humu ndani. Kwa hiyo moto ulisambaa kwa haraka sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kadri unavyokuwa ukipambana na moto unakuta moto unahamia upande wa pili, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana na moto huu mpaka unavyoona hii hali au kuweza kusambaa katika maeneo mengine, kwa maana upande ule wa pili kule haukuweza kusambaa, lakini pia na upande huu wa kushoto kwangu kuna ofisi za serikali nazo pia zimenusurika, zikuweza kuungua kwa moto. Kwa hiyo tuliucontain moto ukaa hapa katikati. Kwa hiyo tukapambana nao na hatimaye tukawa tumefanikisha kuzima moto kwa masaa haya ambayo tulikuwa tuko hapa. Kwa upande wa chanzo cha tukio hili, chanzo bado hakijafahamika. Hivi sasa tulikuwa tunapambana na moto huu. Sasa baada ya hapa tutakwenda kuestablish timu ya uchunguzi ambayo itakuja itafanya uchunguzi wake, na mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi huu tutakwenda kutoa taarifa kamili. Lakini kwa haraka haraka taarifa zilizopo, kulikuwa kuna takribani ya wafanyabiashara karibu 1,000 ambao walikuwa wakifanya shughuli zao katika soko hili. Kwa hiyo na asilimia karibu 70 ya wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine wameathirika na moto huu. Lakini tutakwenda kufanya tathmini kwa kushirikiana na taasisi ya vyombo vingine vya serikali kuweza kubaini sasa hasara kamili ambayo imepatikana mahali hapa, lakini na mali ambayo zimeokolewa, lakini na waathirika hasa hasa ni kina nani, wangapi na kwa namna gani walivyokuwa wameathirika. Alafu baada ya hapo hatua zingine zitafanyika ikiwemo na matamko mengineyo.